Mama anaupiga mwingi, huyu mama anakwenda vizuri, tunaomba tufanye maridhiano. Mama akamwambia haina shida, njoni tufanye maridhiano. Wakafanya maridhiano, wakasema tutaingia kwenye uchaguzi. Akamwambia ndio tabu kwa sawa, akamwambia ndio tabu nzogwi. Tukaingia kwenye uchaguzi. Tumeingia kwenye uchaguzi, walivyogundua umma wa Tanzania unaiamini CCM, wakaamua kukosea mafomu yao tena, wakaenguliwa baadhi ya wagombea. Lakini katibu wa Chama cha Mapinduzi wa CCM Taifa Dr. Emmanuel Nchimbi akaiambia mamlaka warudishe, warudishe, tuingie dimbani, warudishe. Kama watagongwa 3-1 sawa sawa, lakini kama watakosa ubingwa mara tatu mfululizo sawa. CCM oye! Simba oye! Yanga oye! Wananchi, wana Simba wenzangu tuko hapa, wana Yanga wenzangu je? Akasema warudishe dimbani, wakarudi dimbani. Sasa leo bado wanalalamika, tunawahakikishia Watanzania wakatoka, tumejipanga kushinda kupitia kura zetu. CCM oye! Sisi wana CCM hatuna kura na hatuna uwezo wa kuwashindisha wagombea haya. Tumejipanga nyinyi kuwaeleza kwamba viongozi hawa watawafanyia nini, muwachague kwa kishindo, mwanyime kura wale. Ukisoma Biblia inasema katika Injili, wakati ulipotimia Yesu alikuja. Alikuja kufanyaje? Kuwaokoa wanadamu wa wakati huo. Wakati umetimia, Frank na jopo lake wamekuja kupeleka maendeleo kwa kasi. Maendeleo yaliyopelekwa kwa kasi na kwa Nyekere. Simama hapo kwenye mtego uliopita. Simama usogee hapa. Simama. Maendeleo yaliyopelekwa na Nyekere wakati ule yanakwenda kupelekwa na Frank kwa kasi zaidi. Sogea Frank hapa. Tunakwenda kwa mifano. CCM oye! Sasa muone Chama cha Mapinduzi tulivyo, tunavyopambana, ndio maana tuna amani. Huyu mzee kamwachia, tumemwachia huyu. Si apeleka maendeleo? Sema mwenyewe.
Ndio. Jamani, huyu ni mlisi wangu wa kiti cha wenyekiti wa serikali ya mtaa wa Dodoma. Kura zote kwa kijana huyu, kura zote, msipelee na sipelee kutoka kwenda kuonyesha ni mwana kwa huko. Huko hakuna watu, kuna makopo tu.
Asante sana. Naomba tukae. Wajumbe mliokuwepo katika serikali iliyopita, sogea hapa. Tunakwenda kwa mifano, hapa ni darasani. Na wao wakija wafanye mfano kama Chacha alivyofanya kama wanaweza. Wajumbe waliokuwa na Evariste Kaitana Bwaketela Nyawa, simmelizia wajumbe hao waende wakatawale serikali. Hebu sema mwenyewe.
Kwa moyo mkunjufu kabisa tumewakabidhi kijiji ndugu zetu, waiendeleze kuipendezesha Katoma yetu iwe mfano wa kuigwa.
CCM oye! Tulikabidhiwa gofu, tukaweka vigae, miradi mingi, kwa sababu tumepewa nafasi ya kuzungumzia hayo pale tulipokomea. Hawa nina imani watafanya kazi ghorofa katikati pale. CCM oye!
Subiri kidogo, mimi mziki nitacheza baadaye. Kelele sema maneno, tupige maneno hapa. Na uwezo huo Kapteni anao, ndio maana alikuwa dokta wa siasa. Na wao wakija muulize dokta wao wa siasa ni nani? CCM oye! Huyo ndugu yangu ndiye aliyekuwa anachuana na ndugu yetu kwa karibu sana, akawa mshindi wa pili. Chama chetu kina demokrasia, na ili ujue kwamba sisi huwa tunaachia neno sawa na mbio za vijiti. Unakimbia unamwachia mwenzako vijiti, na anakimbia anamwachia mwingine. Alikwisha rizia, akasema Frenki, mimi kula hazikutosha na kuomba uende, nitakupa ushirikiano na nitakuonyesha njia tu kama tunapita kwenda usiku. Asante sana, asante. Kamshike, kamshike ili waone sisi tunavyokwenda. Asante.
Kwa Mungu. Nawaambia hii serikali iliyopo inayoongoza mpaka sasa hapa Katoma imetoka kwa Mungu. Naomba niwaambie, tusifanye makosa ya kubadilisha, tutakwenda kinyume na mpango wa Mungu. CCM oye! Yako mambo ambayo yamefanyika katika mtaa huu. Serikali iliyopita ya Bwejekela na wajumbe wake, muona hapa wamekarabati ofisi, walikuta ofisi gofu. Mnakumbuka wana Katoma? Mnaikumbuka ile ofisi ilivyokuwa? Mnakumbuka wana Katoma? Wangapi wanakumbuka ofisi ilivyokuwa? Wangapi? Wangapi? Wangapi wanakumbuka? Katoma ofisi ilikuwa haitamaniki. Evariste Bwejekela Kaitana na wajumbe wake wamefanya mambo makubwa. Leo ukifika katika ofisi ile utajiuliza kwamba hawa watu walizipata wapi fedha za kukarabati katika kiwango hiki ofisi ya mtaa.